Tuelekee Singida ambapo mkoa huo umefanya zoezi la kuwatambua madaktari na kuunda timu ya madaktari bingwa waliopo mkoani humo itakayozunguka kila wilaya ya mkoa huo ili kuwahudumia wananchi waliokosa huduma za madaktari bingwa.
Mpango huo unatarajiwa kuzinduliwa rasmi baada ya mwezi huu na hivyo kupunguza gharama kubwa walizokuwa wanatumia wananchi kufuata huduma za madaktari bingwa katika hospitali mbalimbali nchini. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka mkoani Singida ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakazi wa mkoa wa Singida hupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa aina mbalimbali kwa kukosa huduma toka kwa madaktari bingwa kwa kile kinachodaiwa tu kushindwa kumudu gharama za kuwafikia madaktari hao. Kuzinduliwa kwa mpango huu huenda sasa kukaleta ahueni kwa wananchi wengi ambao wanatarajia makubwa toka kwa madaktari hao.
Mimi mwenyewe na matatizo ya kutibiwa Muhimbili ya mifupa. Nikienda kule mpaka nionane na daktari nachukua muda mrefu sana, kama ni mwezi na zaidi, halafu gharama inakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo madaktari wale wakiwepo hapa watatusaidia sana, gharama zitapungua.
Kwa sababu wameshatoa wazo kama hilo, lingepewa support na eneo husika. Kama ni wananchi wanaweza wakachangia gharama kiasi fulani, serikali husika ya eneo husika inaweza ikachangia gharama fulani.
Madaktari wanakuwa karibu zaidi na wananchi, kwa hiyo huduma zinakuwa karibu zaidi na wananchi, tofauti na mwananchi mwenyewe kutoka katika maeneo yake na kwenda kumtafuta daktari. Kuna baadhi ya wananchi kidogo inakuwa ni kazi.
Je, mpango huu utatoa nafuu gani kwa wananchi? John Mombek ni mganga mkuu wa mkoa wa Singida na ndiye muasisi wa mpango huo.
Tuweze at least kufanya kwa kila wilaya mara moja kwa mwaka, kwa mwezi, na maana miezi 7 tutakuwa tumezungukia wilaya zetu zote 7, lakini bado huduma za kila siku kwenye hospitali yetu itakuwa inaendelea, lakini bado madaktari watatu wawili bingwa watakuwa na hama hospitali moja kwenda hospitali nyingine.
Baadhi ya madaktari bingwa wameafiki wazo hilo, ambapo uzinduzi rasmi wa mpango huo unatarajiwa kufanyika rasmi mwezi huu.
Sasa RMO amekuja na hilo wazo akauza kwetu, na sisi tukaliona kweli ni wazo jema, kwa sababu kuna watu wengi hawajui. Mfano mimi kama daktari bingwa wa macho hawajui kama napatikana hospitali ya mkoa.
Kwamba sasa tunafahamiana nani yuko wapi, anafanya nini, ana uwezo gani. Kwa hiyo badala ya kumpeleka mgonjwa KCMC naweza nikampeleka Makiungu. Badala ya mimi kuwa tu stationary hapa Singida hospitali ya mkoa, na uwezo sasa kuondoka kwenda Iramba. Kwa hiyo yule mwananchi badala ya kutoka Iramba kunifata hapa, mimi nimemfuata kule kule alipo.
Tunaporudi kila mmoja angalie katika nafasi yake pale alipo, ana vitu gani ambavyo anavyo vinavyopungua katika matibabu.
Tayari baadhi ya mashirika ikiwemo mfuko wa bima ya afya wameonyesha nia ya kusaidia mpango huo. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.